Patawarin mo na ako.
Huyu binti alichokuwa anahitaji ni kutafuta pesa kwa namna yoyote ili aweze kuokoa maisha ya baba yake ambaye alikuwa ni mgonjwa kwelikweli. Lakini msaada uliokuja ulikuja na machungu na maumivu mengi sana, na haukuwa hata msaada. Sasa kama uko tayari kuiangalia filamu hii, basi usiache kusubscribe kwenye channel yetu, lakini pia usiache kucomment na kulike. Sasa chukua popcorn zako, tulia, alafu twenzetu. Filamu inaanza na binti mmoja mrembo kwelikweli, anaitwa Mira, ambaye alikuwa anakusanya oysters ambazo ni sijui kwa Kiswahili zinaitwaje, lakini ni viumbe wa baharini wale. Anazikusanya hizo oysters, lakini alikuwa pembeni yupo boyfriend wake Isco, ambaye akawa anamsifia sana kwamba mpenzi wangu, wewe ni mrembo, wewe ni mzuri kupita wanawake wote, sijawahi ona mwanamke mzuri kama wewe. Na muda huo jamaa akawa anamsogelea Mira, anamshika shika. Oya, Mira alikuwa na ziwa zuri kinyoma yani. Lakini Mira akawa anamkumbusha jamaa yake kwamba oya, unajua mimi bado ni bikra na ninaitunza hii bikra mpaka pale ambapo utanioa. Siku ya kwanza ukinioa ndio utakapoifungua wewe mwenyewe. Na Isco alikuwa anafurahi sana kwa sababu alikuwa anamheshimu, lakini Mira akawa anamwambia kwamba wewe unaweza ukanichezea uwezavyo ili uweze kuzimwaga mayonnaise zako na wewe kujisikia raha. Sasa huo ndio ukawa mchezo wao kila siku wanachokifanya. Lakini akamwambia tafadhali naomba niwahi nyumbani nikafanye majukumu yangu ya nyumbani huko. Lakini wakiwa njiani wanarudi nyumbani kwao, wakakutana na kikundi cha watu ambao walikuwa wanafanya maandamano. Maandamano kwa sababu manispaa ilikuwa inataka kuvunja yale makazi yao, wale waliokuwa wanaishi kule pembezoni mwa bahari na wale wavuvi wa oysters. Na chanzo pekee cha pesa walichokuwa nacho kule ni kukusanya wale oysters. Oya, Mira pamoja na boyfriend wake Isco wakajikuta na wenyewe wanaingia kuungana na wenzao kwa ajili ya kupambania haki waliokuwa wanaitaka bwana. Lakini katikati yao alikuwepo na baba yake na Mira ambaye ghafla bwana akaanguka na ikabidi wampambanie, wamchukue na kumpeleka nyumbani. Walikuwa wanajua kabisa kwamba mzee anatakiwa kupelekwa hospitalini, lakini walikuwa hawana pesa, wangefanya nini sasa? Ikabidi tu waanze kumuuguzia nyumbani. Na mshua akawa hawezi kufanya kazi tena, akawa anamtegemea Mira kwa kila kitu. Mira aende baharini akavue na kukusanya wale oysters, alafu akawauze ndio waweze kula pale nyumbani. Na mambo yalikuwa ni magumu magumu kwelikweli. Lakini Mira aliumia sana baada ya kugundua kwamba eneo lao likivunjwa na oysters ndio kipato pekee ambacho wanakipata wakiwakusanya na kuwauza. Boyfriend wake akambembeleza na kumwambia usijali, na mimi nipo kwa ajili yako, nitakusaidia kwa namna yoyote. Sasa baada ya kuona vile, Mira siku inayofuata akaamua kwenda kwenye ofisi za manispaa kwenda kuomba angalau wawasaidie wasiwavunjie, kwa sababu yale makazi waliokuwepo pale ndio walikuwa wanawasaidia wao kuweza kusurvive na kukusanya au oysters ambao serikali inataka kuzuia, maana yake wanavunja pale na kujenga magorofa ya mahoteli. Sasa alipofika pale ofisini akakutana na assistant wa bosi Ana. Akamwambia bosi hayupo, anarudi kesho, tafadhali naomba uje kesho. Lakini kabla hajaondoka, kumbe bosi alikuwepo. Si unajua masekretari tena na wenyewe. Bosi akatoka pale na kuja pale reception, na Mira akamwambia, bosi samahani, nilikuwa na shida na wewe kiongozi. Sekretari wako ameniambia haupo. Akamwambia hamna shida. Njoo tuongee. Akamchukua mpaka ofisini kwake na Mira akaanza kuongea naye. Akamwambia tafadhali, kuna njia yoyote ya kuweza kuzuia ubomoaji wa makazi yetu kule baharini? Kwa sababu sisi ni maskini sana. Na uvunaji wa oysters ndio kipato pekee ambacho sisi tunacho. Akaambia pia baba yangu amepata stroke muda mfupi uliopita. Sasa bila mimi kumsaidia baba yangu hakuna anayeweza kumsaidia. Lakini zaidi ya yote, tukiacha kuvuna oysters itakuwa ni ngumu sana kwenye maisha yetu, kwa sababu ndio kipato pekee tulichokuwa nacho. Lakini zaidi ya yote itabidi niache hadi shule kama uvunjaji utaendelea, niache shule ili nijue namna gani naweza nikamsaidia baba yangu. Huyu jamaa akamwambia, binti yangu mpenzi, pole sana kwa yanayokusibu. Hata mimi pia niko against, yani niko kinyume na uvunjaji wa makazi ya kule, na nitatafuta namna yoyote ili kuweza kuzuia. Lakini akamwambia Mira, usiache shule pia, na mimi nitakusaidia. Kukusaidia kwangu nitakupa kazi hapa ofisini. Oya, hiyo habari ilimfurahisha sana Mira sana.
Asijue kwamba huyu jamaa alikuwa na mpango mwingine, ashatamani mtoto mdogo kiasi hiki. Sasa ilipofika usiku akakutana na boyfriend wake Isco na kumhadisia kila kitu, kumwambia kwamba captain, yani yule bosi alikuwa ni mtu mwema sana, amesema atanisaidia. Oya, wakafurahi sana. Na katika kusherehekea, Mira akamwambia tena boyfriend wake, haya nichezee sasa. Oya, eti unaruhusiwa kumchezea tu, lakini mambo mengine huruhusiwi. Na usiku ule akaenda kukaa na baba yake kumhudumia na kumwambia, baba, nitakuhudumia kadri ya uwezo wangu na kila kitu kitakuwa sawa, na nitatafuta pesa mpaka utakapoenda kutibiwa. Sasa asubuhi inayofuata Isco akachukua bodaboda yake na kumpeleka Mira mpaka ofisini kule ambako amepewa kazi na bosi bwana. Alipoingia mle ndani akakutana na Ana, na Ana akaanza kumfundisha kazi mara moja. Sasa Mira tu alivyoanza majukumu yake pale, bosi bwana akaanza kumwangalia kwa namna tofauti bwana. Anaangalia vimbilimbi vyake kule nyuma bwana. Lakini usiku ule Mira alivyorudi nyumbani alishtuka sana kumkuta baba yake amelala chini, kwa sababu baba yake alianguka kutoka kitandani bwana. Oya, akamsaidia pale, huzuni ni huzuni yani, maumivu moyoni. Lakini sasa atafanyaje? Kwa sababu hali ya baba yake pia inazidi kuwa mbaya. Na usiku ule akiwa ndani akawa anaumia sana, kwa sababu alivyotoa kibubu chake kilikuwa kina hela ndogo sana, haziwezi hata kumpeleka baba yake zahanati. Na pia hizi pesa wanahitaji kwa ajili ya matumizi ya kula. Mira alikuwa anajisikia maumivu makali sana, na akaanza kufikiria namna gani afanye ili kuweza kumsaidia baba yake. Sasa siku moja jioni Isco akawa amemchukua Mira akampeleka moja kwa moja hadi ofisini ambako siku ile kulikuwa kuna sherehe za birthday ya bosi wake. Sasa alipokuwa anaingia pale, ghafla bwana, kuna jamaa akawa ametokea, wamegongana, akamwagia kinywaji bwana kwenye nyonyo pale. Kwa bahati mbaya akawa amechafua shati yake. Sasa bosi wake alivyoona vile akamwambia Ana, hebu mchukue Mira na mpeleke kule store, inawezekana kwa kuna nguo ambazo watu wamechangia, abadilishe angalau atoe hiyo nguo chafu. Sasa kweli bwana akampeleka mpaka kule chumba, akawa anabadilisha kule. Akati anabadilisha bwana, bosi akaingia na kumwambia Ana, tafadhali naomba utuache kidogo. Oya, Mira akawa na aibu, lakini bosi akamwambia wewe ni binti mzuri sana. Lakini muda huo Ana alikuwa amemwandalia zawadi, chakula cha oysters. Akampa, bwana bosi, nimekuletea oysters, tafadhali naomba ule, najua utaenjoy sana. Kweli bwana. Bosi akachukua akaweka mezani na kuanza kutandika pale. Akasema chakula chako kitamu sana. Sijui chakula chako kingine kitakuwaje. Bosi alikuwa mkorofi kweli kweli. Mira akaanza kuona aibu bwana, akana inama inama. Bosi anaongea maneno mazito, maneno kuntu bwana. Lakini wakiwa pale mudi ikabadilika. Bosi alipoulizwa na Mira kwamba bosi, vipi kuhusu ishu za kubomoa kule kwetu, maana naona kama zinaendelea fulani hivi. Bosi akamwambia, wewe, leo ni siku ya birthday yangu, hayo mambo tutayaongea baadaye. Leo ni siku ya kusherehekea. Lakini bosi akamwambia, haya, we shika bia hiyo, piga ulabu. Mira hajawahi kunywa pombe, lakini kwa sababu anataka jambo lake kwa bosi wake, ikabidi tu afanye nini sasa? Aanze kuonja pale bwana. Akaonja akaonja mpaka akalewa bwana. Oya, bosi akampa sigara avute, lakini akiwa amelewa bado akawa anaulizia kuhusu uvunjaji wa kule. Lakini bosi akamwambia, usijali Mira, mimi kila kitu nitakiweka sawa na wewe na baba yako mtakuwa salama. Lakini bosi akamwambia, sikiliza, ukitaka process iende haraka iwezekanavyo, basi inabidi unifurahishe. Unifurahisheje? Bosi anataka ichape bwana, anataka afungue sealed bwana. Kumbuka mtoto alikuwa amezibwa na kizibo, hajawahi kumwagiwa mayonnaise ndani hata siku moja. Mira akamwambia bosi, mimi nitafanya chochote kile kwa ajili yako wewe, kama utanisaidia kuzuia uharibifu wa kule kwetu bwana. Kweli bwana, bosi aliposikia yale maneno akavua shati fasta, akamvua na Mira bwana, akaanza kuichezea ile kitu, akamwagia mayonnaise za maana, akafanya kila namna yani kuhakikisha kwamba huyu mtoto anamchakaza mbaya. Hakujali hata kwamba huyu mtoto leo ni siku yake ya kwanza. Oya, na mwamba aliichapa ile kitu kwa masaa yani. Unajua tena ikiwa mpya bwana, una anyways. Lakini muda huo boyfriend wake na Mira Isco akawa anapiga sana simu, akawa anapiga kwelikweli, simu hazipokelewi, na jamaa akawa amekasirika sana. Mira alikuwa hazioni simu za mshikaji. Ilipofika asubuhi, Isco alikasirika mbaya yani, kwa sababu nimekuwa nakupigia simu hupokei na nini.
Lakini Mira akamwambia, sikuziona simu zako mpenzi, nisamehe. Lakini Mira alionekana yuko tofauti. Lakini walivyotoka baharini, wanapokaribia kwenye makazi yao, walifurahi sana. Hasa Mira baada ya kuona ile alama ya X waliokuwa wamewekewa kule zimetolewa zote bwana. Mira alifurahi, na alifurahi kwa sababu alijua kwa nini imetolewa. Kwa kile alichokilipa jana usiku, ndio maana hizi alama zote zimetolewa. Na alivyorudi siku inayofuata kazini, bosi wake akamuita tena ofisini kwake bwana na kumwambia, tafadhali funga mlango. Mlango ukifungwa unajua nini kinachoendelea humo ndani. Na jamaa alikuwa ametoka kwenye kikao cha mtandaoni muda huo huo yani. Lakini akamshusha gauni Mira na kuanza kuzimwagia ndani tena. Lakini muda huu pia Mira naye akawa amejiachilia, ashaizoea tayari. Na alikuwa anajiachilia kwa sababu akawa anajua kabisa kwamba hii kitu ni faida yake yeye na familia yake bwana. Sasa akiibania bania sana mambo yanaweza kasiwe mambo tena bwana. Akaikatikia vibaya mno, akaiachilia vibaya mno. Oya, Mira alikuwa ni balaa. Na kitu cha ajabu, bosi alivyomaliza tu pale mambo yake, akawa na hasira ghafla bwana. Akamfukuza Mira pale. Akamwambia toka huko kwanza kwa ofisini kwangu bwana, mimi na mambo mengi sasa hivi. Akamwambia pia issue ya kuzuia mambo ya uvunjaji wa makazi yenu kule itachukua muda kidogo, sasa usiwe na haraka. Lakini upande wa pili Isco akaanza kuwa na wasiwasi kuhusu Mira na mambo yake na bosi wake. Akamwambia, nimekuona umebadilika sana. Sasa hivi tangu uanze kufanya kazi pale ofisini kwenu ni zaidi ya miezi miwili, na mimi nimeona mabadiliko makubwa. Hujakuwa wewe kama yule ambaye ninakuzoea. Hivi kweli Mira unanipenda? Bado unanipenda kama ambavyo ulikuwa unanipenda mwanzo? Mira akamwambia, ninakupenda sana, siwezi kukuacha wewe. Na jamaa akamwambia, prove it, nionyeshe kama kweli unanipenda. Wakachumiana pale na nini, lakini oya, Isco akagundua kitu cha ajabu sana ambacho kikawa kimempa hasira, yani kimemkasirisha sana, sio kidogo. Akaona mayonnaise zilikuwa zimemwagikia kidogo kwenye gauni la Mira. Kumbuka Mira ndo ametoka kazini siku hiyo, na zile mayonnaise zinaonekana kabisa, Mira hakuziona bwana. Isco akakasirika vibaya na akawa amegundua kabisa kwamba leo ulikuwa na mtu, hizi mayonnaise zimetoka wapi? Jamaa alikasirika, alimind vibaya mno. Akamwambia, ni wewe unalala na mwanaume ambaye umeona naye hapa karibuni, na mimi niliyevumilia kwa miaka yote tangu na kufahamu we mpuzi, umeninyima hiyo kitu alafu umeenda kumpa mtu mwingine kirahisi tu hivi. Isco alimind sana, akalia pale. Mira naye machozi yakanamtoka kwa sababu moyoni mwake anajua hajaitoa kwa kupenda, ameitoa kwa sababu ilimbidi aitoe ile kitu. Na Isco akamwambia, kuanzia leo mimi na wewe basi sikutaki tena. Akaondoka bwana. Mira akarudi nyumbani kwao akiwa na maumivu sana, na akimfikiria Isco aliumia zaidi. Lakini kilichomshtusha zaidi ni kwamba wale mainjinia wanaotaka kuja kubomoa makazi yao wamerudi na lile bango limerudishwa tena kule bwana. Akalia sana, akalia sana. Na siku inayofuata alivyoenda kazini akakutana na captain. Akamwambia captain, mbona wale watu wamerudi tena? Lakini captain hakuonyesha kama yanamhusu tena. Yeye alichokifanya ni kufunga mlango tu na kuanza kuichapa tena bwana mayonnaise za maana na zimwaga. Na binti akawa anaipokea, lakini huku analia siku hiyo. Lakini huku anamuuliza bosi, ni kweli huko nyuma unaichapa, lakini naomba uniambie ukweli kuhusu ubomoaji wa kule unaendelea au ni vipi? Tafadhali naomba uniambie. Oya, bosi akakasirika, maswali mengi, kwani wewe ni polisi? Aya, toka hapa, ondoka ofisini kwangu, na kuanzia leo nimekuachisha kazi. Akamfukuza kazi bwana. Oya, Mira akalia sana, akawa na uchungu sana. Akaenda hadi kwa Ana kumwambia Ana huyu asirudi humo ofisini. Mira akaondoka pale akiwa ameshachafuliwa kweli kweli, ameliwa na bosi miezi miwili yote, bosi anamchezea, na ameondoka pale na huzuni, maumivu mengi kweli kweli, na jambo alikuwa analitaka halijafanikiwa. Ana akamwonea huruma sana. Sasa usiku ule aliporudi nyumbani, akakaa na baba yake na kumwambia, baba, usijali, kila kitu kitakuwa salama, nitahakikisha kwa nguvu zote baba na kusaidia, wewe ndio baba yangu pekee. Oa jamani, mimi mwenyewe nalia kwenye hii movie. Mira anaongea kwa uchungu kwelikweli. Lakini ghafla bwana akaanza kujisikia vibaya vibaya bwana. Mara akaenda kutapika bwana. Oya, kumbe mimba imeingia bro. Kesho asubuhi akawahi kwenda kuonana na bosi kwa sababu ndiye mtu pekee ambaye ashawahi kukutana naye. Hajawahi kuwa na mwanaume mwingine yeyote akamwingilia. Akamwambia bosi, nina ujauzito wako. Oya, jamaa akamaindi vibaya mno. Akakashika akakasukuma huko na kutaka kukapiga pale. Akamwambia, wewe mpuzi, unataka kunisingizia mimi eh? Unanisingizia mtoto, umelala na majanaume yako huko yamekupa mimba, unataka unipe mimi? Huwezi ukanidanganya mimi, toka hapa haraka iwezekanavyo. Mira akaondoka akiwa na maumivu makali sana. Lakini huyu bosi Akatafuta vijana wake na kuambia kwamba tafadhali naomba mnisaidie kuua Mira pamoja na baba yake, sitaki wawepo hai, wote wauawe. Sasa Mira alikuwa na maumivu makali sana. Usiku ule akamfuata Isco na kwenda kumuomba msamaha. Isco, naomba unisamehe sana, nisamehe. Lakini Isco akamwambia, wewe msamaha kwangu haupati, mimi sina muda na wewe. Na Mira akamwambia Isco, tafadhali niko tayari kukupa kila kitu sasa, nataka uenjoy leo kama hujawahi kuenjoy maisha yako yote. Isco akamwambia, mpuuzi nini wewe? Yaani mimi nimekaa na wewe miaka yote hiyo, afu leo unataka unipe makombo? Ulikuwa wapi kunipa wakati kipya kabisa? Lakini Mira akaomba msamaha, akapiga magoti, akamshika Isco, akamwambia usiondoki, mimi sikuachi uende. Kweli bwana, Isco akakubali bwana. Kwa mara ya kwanza Isco akamchukua mtoto Mira na kumpeleka kwenye boti, wakakaa katikati ya bahari, yani pembezoni mwa bahari, wakila mema ya nchi. Sasa wakajikuta wamepitiwa na usingizi pale pale. Mira alivyokuja kuamka asubuhi akajikuta yuko peke yake na Isco hayupo, ameondoka. Alivyoshuka na kuondoka pale, akatoka na kwenda nyumbani kwao moja kwa moja. Oya, alichokiona baba yake alikuwa hayupo tena, wamemuua baba yake, amekufa bwana. Na bahati yake yeye hakuwepo, manake na yeye itakiwa kuuawa usiku ule. Alilia sana, alilia na alijua kabisa ni nani ambaye alikuwa responsible na hili swala, nani aliyemuua baba yake. Akaamua kutoka pale na kwenda moja kwa moja tena ofisini kwenda kuonana na captain, yani bosi wake, na kumwambia bosi, ulichokitenda nimekiona. Lakini Ana akamwambia, wewe bosi hayupo hapa, ondoka tafadhali. Na Ana alikuwa anamuonea huruma sana. Baada ya kumfukuza ikabidi akae pale na kumkumbatia na kulia naye bwana. Na alikuwa hana sehemu ya kwenda kuishi. Ana akamwambia usijali, nitakuita uje uishi nyumbani kwangu. Kweli bwana, wakakaa pamoja na usiku ule Mira alikuwa na huzuni sana. Mira akamwambia Ana, nina mpango wa kulipiza kisasi na aliyemuua baba yangu atakufa tu. Lakini Ana akamwambia usijali rafiki yangu, mimi niko pamoja na wewe na ninakusapoti. Na ukitaka msaada wote kwangu mimi niko tayari kukusaidia. Basi siku kadhaa baadaye Ana alipofika kazini bwana, akaenda moja kwa moja ofisini kwa bosi wake na kumpa bosi kikontena cha chakula ambacho ndani yake kulikuwa kuna oysters. Bosi alikuwa anapenda sana kuwala wale oysters, na hawa oysters bwana, alivyoanza kuwala alikuwa anawapenda sana. Oya, kumbe walikuwa wamewekwa na sumu ndani yake. Na ghafla akaanza kujisikia maumivu makali sana. Na muda huo sasa Mira akawa anaingia na kumwambia, aha, umeona ilivyokuwa raha kuua wenzio eh? Leo ni zamu yako bosi, na haya ndiyo malipo ya yale ambayo umeyafanya kwa familia yangu, ulionifanyia mimi. Umedhalilisha usichana wangu, umenipotezea boyfriend wangu niliyempenda, lakini zaidi ya yote umeua baba yangu. Na kuanzia pale ikawa ndio mwisho wa bosi bwana. Lakini baadaye tunakuja kuona kwamba Ana akawa amechukua nafasi ya yule bosi na akawa ni mtu mwema sana sana sana. Na baadaye Ana ameamua kumwajiri Mira kama assistant wake sasa. Na wanafanya kazi kwelikweli muda huo na maisha yanaenda vizuri sana, na Mira alikuwa na furaha sana muda huo. Oya, kama umeipenda hii filamu, najua wewe ni mwanachama wetu na ninakupenda mimi ile kinoma noma noma sana, na usiache kusubscribe.